Hivi wana tabu. Yaani sisi tunaovaa vitu ambavyo kuna weupe weupe ndani yake, kuna unjano na kijani, tunawapelekea moto kweli kweli.
Mbona wanaonekana kama wanakwambia wao jana hapa wamekidimua hapa wameshinda goli 3, wanakwambia nyewe mnawaogopa.
Wamecheza na nani brother?
TMA
Sasa inashiriki ligi daraja la ngapi?
daraja la kwanza.
Daraja la kwanza.
Champion.
Coast anacheza ligi gani?
Costa anacheza ligi kuu NBC.
Ligi kuu. Coast unakumbuka mara ya mwisho kwenye uwanja huu amewafanya nini Makolo? Hapa na Kawe, pin pin kama la kalokota kunyavu. Unajua maana ya kulokota kunyavu?
Anaitwa nani?
Pin pin kama la kalokota kunyavu. Unaelewa maana ya kulokota kunyavu? Yaani ukigeuka hivi unasikia nyavu Hey.
Chuma kimiani. Chuma kimiani. Bwana Captain, tumeshuhudia dakika 90 hapa. Mimi nataka nianze na mchezaji aliyokukosha kweli kweli leo hii.
Maxi Mpia Nzengeli.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira huyu bwana huyu hatari, na moja kati ya maasili ya mafanikio ya Maxi ni kujitunza, kujihifadhi. Maxi huwezi kumkuta kumbi za starehe. Maxi huwezi kumkuta huku mara kule mara wapi. Ametulia baba watu, hana pressure, hana shaka. Akitoka pale kanisani akirudi nyumbani ametulia, labda utamkuta dukani. Ni sehemu ya kujifunza kwa watoto wengine. Unakuta wachezaji wa Simba wamezua wanazurura zurura huko, sijui kitambaa cheusi huko.
Kitambaa cheusi wafanye.
Ndio maana unamuona jana, hujamuona Leon Ateba?
Wanawinda.
Chibonge hujamuona jana, kawekewa mahali mguuni hiyo hapo maliza, akajifanya yeye beki sasa, amegeuka baka na yeye.
Wewe jana hujamuona Mutale?
Mutale. Nakwambia kuna vitu ambavyo wanatakiwa viheshimu kwenye hii nchi. Tuko na rasilimali ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa gharama kubwa ya Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu ametuletea treni inaitwa SGR. Inatakiwa iheshimike, iheshimiwe. SGR ukampachike mtu from nowhere, unampa tu jina SGR. Kweli? Unamuita mtu SGR.
SGR.
Unamuita mtu SGR.
Manake
Yaani mradi wa serikali unampachika mtu kama yule pale Mutale. Yaani kweli ndio maana nakwambia mpaka anaondoka Mutale hapa hatakuwa na thamani mbele ya mashabiki wa Simba.
unamuona hata msimu ujao akiendelea kwa Simba kweli?
Hawezi kuendelea kwa sababu moja kati ya watu ambao wamedhoofisha kiwango chake Mutale ni pamoja na msemaji wa Simba Ahmed Ally. Huwezi kumuita mtu jina la mradi mkubwa wa serikali, mradi ambao mama ameupambania kwa gharama kubwa, wewe ukamwite mtu kama yule pale Mutale.
Kwa
Amekwenda kumtia mizigo ambayo ni mikubwa mno.
mantiki hiyo Captain, kwamba Ahmed Ally semaji la Simba ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda kudhoofisha mradi wa mama kumuita SGR.
Ndio, na sio tu huyo. Kuna mmoja alimuita striker mrefu kuliko goli.
Wa
Wa yule bwana alisikitika. Mmoja kati ya watu ambao walipata taarifa ni mimi. SG yule Mukwala analalamika.
Mkwala wa
Mukwala alikuwa afungi magoli, tukamuelekeza namna ya kufanya. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya, kila mshabiki yoyote wa mpira akicomment kukuita striker mrefu kuliko goli, kataa. Kataa kabisa, ambia nakataa, tena kemea. Basi.
Bwana, jana wakati tunafanya interview na Ahmed Ally aliulizwa kuhusiana na Budo Mutale, akasema kama nahitaji kidogo saikolojia kulingana na the way anavyo perform, performance yake iko chini kweli kweli. Kwa maneno yake na maneno yako kama vinaoana hivi.
Na mimi nachotaka kukuambia kuhusu huyo mchezaji. Huyo mchezaji ni mzuri, ana uwezo, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimefanywa na yule msemaji. Umenielewa? Unajua wachezaji kama hawa usiwavishe sana ukubwa sana. Mwache mchezaji akija awe na utulivu. Mchezaji unakumbuka alikuwa amekaa huyo hapo nani Mutale, alikuwa amekaa na kama sikusahau na Mukwala, wanaelezana bwana wewe bwana ni striker mrefu kuliko goli, na yeye anamwambia bwana na wewe ni SGR. Umeelewa bwana? Yaani wanaambizana sasa, yule huyu mmoja anamwambia SGR ni nini? Yule mwenzake anamwambia bwana SGR ni mradi mkuu wa serikali. Treni nayo kimbia yeye wanazungumza.
Maongezi yao
Kwa mimi kama treni nakimbia. Mbona wamenipa mzigo mzito ya umeme?
alafu ya umeme.
Mimi una ukataa. Sasa ili aukatae na ili arudi kwenye njia iliyokuwa safi na salama, kwanza natakiwa ajitokeze mbele ya hadhara, awaambie Watanzania, naomba mnisamee, kuanzia leo mimi sio treni, mimi sio mradi wa mama. Naomba sana. Sisi Watanzania bwana wewe, mradi wa mama uje ucheze cheze, si tupo hapa.
Bwana Captain, tumalize. Mnacheza hamchezi na mnyama?
Ndio maana nimekuambia wana matatizo sana watu wenye rangi nyekundu. Wao walikuwa hawajanielewa maana yake. Jana watu wenye rangi nyekundu wamekimbia huko Misri. Wao hujaona? Juzi tarehe 8 watu wenye rangi nyekundu wametukimbia. Kwa hiyo nakwambia wana matatizo wenye rangi nyekundu hawa.
Sawa na matatizo, mnacheza mchezi.
Yanga ni kama kifo.
Huwezi kumkimbia kwa namna yoyote Israeli mtu wa roho. Tutakukuta kokote unakokwenda.
Kwa mechi ipo.
Tunacheza nao.
Mtacheza nao.
Nakwambia za chini ya carpet hizo. Tunacheza nao. Na namna ambavyo tutakavyoingia sivyo tulivyokuwa tumeingia kama tulivyokuwa tumeingia tarehe 8. Yaani sasa nakuibia siri.
Tupe vitu.
Pacome injury, Kiazizi injury, yaani tunataja taja wale wachezaji ile safu yote ya ushambuliaji, wachezaji watatu.
Clement Walidi Mzize injury.
Na golini huku atakuwepo baba harusi mdogo. Umeona bwana Msheli hapo watakuja wako hivi.
Msheri. Mnaekaeka.
Ah! Mdomo wa mambo ushawahi kuona ukiwa umekaa hivi.
Na sasa hivi wanatingisha vibuyu.
Wakiingia hivi si wana wazee wao. Wazee wamekuja kwenye gari ile BM. Kizee kimoja kina wanamuuliza, wewe mzee vipi unaingia humu kuna nini? Mzee anakuambia mimi Mpanzu, jezi namba 34 Mpanzu. Anakuambia naenda kukipiga mazoezi. Wewe Mpanzu wewe.
Nyinyi si mliwahi kuweka mitego nao kuwategua. Walikuwa wanategua na sasa goli tatu pale kwa Mkapa.
Sasa kilichowafanya wao wasije uwanjani ni mara baada ya kuona kwamba wale, unajua washirikina sana. Waliangalia wakasema bwana watu wametudanganya, Aziz Ki hatakuwepo, lakini tunaona Aziz Ki mazoezi ya mwisho amefanya. Waongo hawa. Hao watakuwa waongo. Tusiende.
Wakakimbia.
Na mimi nawapongeza viongozi wa Simba, wana akili kubwa sana.
Hivi captain
Bora hata hawajaleta timu. Kwa hali kama nimeona leo, naam.
kwa timu yao ya jana na timu yenu ya leo, hizi hizi zikaumana, nani anakufa?
Anakufa nyingi sana. Na mimi ni washauri mashabiki wa Simba. Shabiki yoyote wa Simba unayoishi hapa mjini na unayoishi mikoani, ndugu yangu, ondoa imani katika timu yako ya Simba kwamba litachukua ubingwa. Ondoa imani kwamba timu yako ya Simba ni bora. Kaa hapo ujiulize, Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, na viongozi wote bila kumsahau Ibrahim Samuel. Umeelewa? Mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wameitengeneza timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa miaka mingapi?
Minne.
Minne. Timu inapikwa, timu imevunjwa ya kwanza, ikaja ya pili, ya pili ikavunjwa tena. Wanatengeneza mpaka kuwapata wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Shua Boy. Umeelewa?
Na mlipita kwenye mengi.
Tumepitia mengi. Sasa wanatakiwa wajifunze. Wewe umetengeneza timu tu juzi unataka ubingwa. Baki kwenye kutengeneza timu. Alafu kitu kingine, tajiri wetu sisi muda wote kwa Victown anaongea na wachezaji. Boka hey, ndenge nini papanza nina yo malamu. Yabiso wabiso anaongea nao. Umeona bwana? Kula hii. Nataka uende ukakimbie kama pikipiki. Umeelewa? Sasa wao bosi wao yuko wapi? Yuko wapi bosi wao kwanza unajua alipo?
Shukuru bye.
Mtu kama Ngoma hajui hata bosi yuko wapi. Sijui nani nani wale wachezaji hata wakina Okejepha wale wote hao hawajawahi kukutana na bosi wao, maskini ya Mungu.
Kwa bosi anamwona Instagram.
Wanamuona Instagram tu bosi. Sisi muda wote tuko na JSM tunatamba naye, wachezaji wamefuturu juzi, hujaona?
Tumeona.
Sasa wao wanafuturu wapi? Kaa na wachezaji kama watoto wadogo wale, ndio maana unamuona Engineer Hersi. Mimi nikwambie, moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kwanza wana Yanga katika msimu huu wa ibada, msimu huu wa mwezi wa Ramadhani, msimu huu wa Kwaresima, tumfanyie dua Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa njema, amuondolee madhira, amuondolee mabaraa ya watu na macho ya watu mabaya. Kwa nini nasema hivyo? Engineer Hersi jana alikuwa Cairo, si ndio? Lakini leo hii Engineer Hersi yuko jukwani anavuta uradi. Tap, anavuta uradi ile. Yaani hiyo sisi Waarabu tunasema manahaba shay'in min dhikri. Ametoka Uarabuni anakuja hapa, alafu yuko jukwani. Umeelewa hapo? Wewe unamuonaje huyo mtu? Kama bosi wangu anaweza katoka kule akaja akafanya vikao na akaja hapa na kaingia uwanjani. Niko pale nite nani?
Bwana.